Nazungumza na Offen Chikola. Mchezo umemalizika. Offen, medali yako ya kwanza ukiwa na uzi wa Young Africans. Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Vipi unazungumza kuhusu performance ya timu, performance yako? Watu wamekusifia sana mitandaoni, mashabiki walikuwa wakipiga kelele juu yako ukiwa unashika mpira.
Nashukuru Mungu kwa performance nzuri siku ya leo, lakini haikuwa rahisi kutokana ndo tuna wiki ya pili. Kwa hiyo pongezi labda kwa mwalimu kwa sababu tuna wiki tu ya pili ya mazoezi, lakini amejaribu kumpa kila mtu nafasi ya kuonyesha alichokuwa nacho, na alikuwa muwazi. Kila mtu atampa muda mdogo mdogo, lakini muda anaokupa unatakiwa ufanye kile ambacho unacho, lakini ujitume zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Diarra amekuambia nini? Boyeli amekuambia nini? Wachezaji wenzako amekuambia nini baada ya mchezo?
Diarra kwanza amenipongeza kwa performance nzuri, lakini pia kuna chance ambayo nimeipoteza alikuwa anaizungumzia. Ni mchezaji experience, kila mtu anajua, hata mimi nafahamu hilo. Kwa hiyo alikuwa amenipa mbinu ambayo next time ameniambia ikitokea natakiwa nirekebishe ili niweze kuisaidia timu kupata ushindi, kwa sababu nafasi kama zile tunapoenda kwa timu kama Yanga hutakiwi kupoteza, utakiwa kuibadilisha kuwa goli.
Boyeli pia amezungumza pia.
Boyeli pia alikuwa ananiambia mara nyingi kutokana na natokea upande wa kulia nisiwe na mambo mengi zaidi ya kucheza tachi moja na kuomba katika nafasi, nisikae sana na mpira. Hayo ndo machache ambayo ameniambia.
Wananchi wamekuja, wamekusupport, wametusupport wote Young Africans. Neno moja kwa wananchi.
Wananchi nawapenda, nilishazungumza tangu tu mwa utambulisho mwangu, na najivunia na naheshimu mchango wao, naheshimu kwa support yao kubwa. Kikubwa waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi wachezaji tunawategemea sana wao. Kwa wao wanapokuja kwa wingi kama hivi inatupa hamasa. Ina maana sio katika uwanja wa nyumbani tu, tunapokuwa popote tunajihisi tupo nyumbani. Asante sana.
Kila la kheri.
Asante sana.
Asante sana. Maneno ya Offen Chikola baada ya kutamatika kwa mchezo wetu, na kile ambacho kimetokea siku ya leo ni rasharasha tu, na kuna mengi zaidi yanakwenda kutokea kutokana na ndo kwanza wiki mbili za mazoezi na maandalizi ya msimu unaofuata. Mimi ni Alwatan Abdulaziz behind the MIC na behind the camera anaitwa William Hezron Shemoka. Mpaka bye bye.